Zawaja Abul Aswad Ad-Dawli binta lah. Huyu Abul Aswad ndiye wanasema ndiye aliyeweka kawaid za nahwu, mwanachuoni wa lugha wa mwanzo kutunga vitabu hivi vya nahwu kwa amri ya Khalifa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Abul Aswad Ad-Dawli huyo amemwozesha binti yake, binti zake. Faqalat lah, mmoja akamwambia baba yake, ausini, na uwasia ningelitamani sana tukifika nyumbani tuwaeleze binti zetu, tuwaeleze wake zetu, tuwaeleze jamii. Ausini, nipe wasia. Ndoa imefungwa, baba anaagana na binti yake, wanaagana familia yake, anaondoka anakwenda kwenye maisha yeye na mume wake. Binti anamwambia usini, nipe wasia. Faqala laha, akamwambia akrimi ainaihi wa anfuhu wa udhnaihi. Haya maneno ndugu zangu katika imani, laiti kina mama wangelielewa leo haya maneno adhim ya mwanachuoni huyu, pengine jamii tungeishi kwa raha sana, migogoro ingeondoka. Anamwambia binti yangu, akrimi ainaihi, mimi nataka kuambia jambo la mwanzo kabisa, ebu mkirimu mume wako macho yake mawili kwako wewe, asione ile kilichokuwa kheri kwako. Ndugu zangu, migogoro mingi leo ni kwa sababu kina mama hawajui haki baina yao kwa waume zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa, ayu nisaa khair, hadithi ya Anas, ya Rasulullah, mwanamke gani aliyekuwa mwema? Faqala, akasema Mtume Muhammadin sallam, khairu nisa idha nadharta ilaiha tasuruk, mwanamke mwema ni yule ambaye we mume wake ukimtazama nafsi yako inajaa utulivu, inajaa amani. Hasa ulimwengu huwa leo, ulimwengu mgumu sana, ulimwengu wenye kila aina ya fitna, mabalaa. Yataka wake zetu, dada zetu wausome ulimwengu jinsi ulivyo, wajue, waone huruma waume zao, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atun saliha, dunia ni starehe na bora ya starehe ni mwanamke aliyekuwa mwema. Vipi mwanamke aliyekuwa mwema? Changamoto wanazokutana nazo wanaume nyingi nje ya majumba yao. Mwanaume anatoka anakwenda kazini, anatukanwa, pengine anahangaika kule akope ili mkewe na watoto wale, anahangaika kule, pengine inafikia mahala kazi yake ni ngumu, inamchosha, kila akienda huku hapati, akizunguka huku pagumu, anahangaika, lengo mke na watoto wapate. Lakini wakati huo huo mwanaume sio kama mwanamke. Mwanamume amekalifishwa na sheria, pengine ana wazazi wake, anataka amwangalie baba yake, amwangalie mama yake, aangalie ndugu zake, anataka angalau lote liko kichwani kwake. Sasa anaporudi nyumbani kwake, anaporudi nyumbani, wewe mwanamke kumbuka hayo, mfanye mume wako yale matusi alotukanwa, wewe ndiyo ngao yake, ayasahau nje ya kizingiti chake. Mfanye mwanamume asahau tabu yote alokuwa nayo huko, akiingia ndani ya nyumba aone kwamba hapa nimekuja sehemu iliyokuwa imestahiki, apate utulivu na saada iliyokuwa ya kweli ya kisheria.
Sasa niwaambieni, mtanisamehe, leo mgogoro mkubwa sana uliokuwepo, watu madawa wanatumia haya madawa haya, kila mmoja analalamika, bunge linazungumza, watu wote kadha, nguvu zimepungua. Zitakuwajaje nguvu wakati saikolojia haikuandaliwa? Unarudi nyumbani unamkuta mkeo hatafika kugeukia hana. Ndugu zangu, unatoka nyumbani unakwenda nje, unakutana na wanawake ambao Allah amewapa mitihani. Unamkuta mwanamke katembea uchi, wewe mwanaume huangalii, utamani kuangalia, lakini mujitamaa tunaoishi kuna macho yataangalia, utasikia sauti mbalimbali. Sasa unavyorudi nyumbani, wake zetu, dada zetu wajue changamoto hizo tunazokabiliana nazo nje, ili watuandae kisaikolojia, tuwakumbuke kwa wema. Lakini bahati mbaya, wewe unarudi nyumbani kichwa kimejaa, unawaza watoto, ada, kodi ya mwenye nyumba, nani anakudai, nani anakudai, kadha wa kadha wa kadha. Unarudi nyumbani, bahati mbaya na yenyewe unamkuta mwanamke na yeye anawaza sakosi anadaiwa, vikoba anadaiwa, kadha. Wewe unashughulika huku kuwaza itakuwaje, na yeye anawaza atarudishaje mrejesho kakopa. Hii nyumba ipi baraka itaingia ndani ya nyumba? Haki itaingiaje ya nyumba?